Leo tutajadili biashara 5 za kukuingizia shilingi 10,000 kila siku kirahisi sana. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kutaja biashara hizi. Biashara ya kwanza ni biashara ya juisi ya matunda. Nafikiri watu wengi tunafahamu biashara ya juisi ya matunda ni biashara yenye faida kubwa sana na ni biashara rahisi sana kufanya. Mara nyingi utengenezaji wa juisi unategemea na soko lako. Kama una wateja wa 500 utatengeneza juisi ya kiwango cha shilingi 500. Kama una wateja wa 1000 na kuendelea pia utatengeneza juisi kulingana na kiwango hicho. Kwa hiyo ufanyeje sasa? Kama utatengeneza juisi ya galon ya lita 5, mara nyingi galon hii itatoa glasi mpaka 15, na glasi hizi zinakuwa na ujazo wa mils 350. Mara nyingi sana glasi nyingi za juisi zinakuwa na ujazo wa mils 350, zile glasi za kawaida. Kwa hiyo zitatoa glasi hizo 15. Ukiuza shilingi 500 500 utapata 7500. Kwa hivyo itakubidi utengeneze juisi lita 10 ili upate shilingi 15,000. 5,000 yako ya mtaji na 10,000 utaweka kama faida. Lakini pia unaweza ukatengeneza juisi nyingi zaidi kulingana na mahitaji ya wateja wako. Pia unaweza ukatengeneza juisi hiyo ya lita 5 na ukatoa glasi zako 15 kwa kuuza 1000 moja ukapata shilingi 15,000. 5,000 itakuwa ya mtaji na 10,000 itakuwa kama kawaida, ndo pesa utakayokuwa umepata kama faida. Jamani, kama unakaa karibu na soko la wakulima, naomba uende hapo ukanunue matunda, itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kama unakaa mbali, unaweza ukanunua matunda sehemu yoyote. Ila matunda shilingi 5,000 unaweza ukatengeneza juisi ya kutoa glasi, yani ya kutoa dumu ya lita 5. Kama unatengeneza juisi nzuri ya kiwango cha kuuza 1000, lakini pia kama unatengeneza juisi ya kuuza shilingi 500, matunda hayo hayo 5,000 yanakutolea juisi yako ya lita 10. Kwa hivyo basi juisi ziko aina nyingi, unaweza ukatengeneza ukwaju, unaweza ukatengeneza embe, ukatengeneza passion, ukatengeneza parachichi, ukatengeneza nanasi. Yaani juisi zipo nyingi, ni wewe mwenyewe na wateja wako. Unaweza ukaamua kutengeneza juisi kila siku aina tofauti kulingana na wateja, ama pia ukiwa unatengeneza juisi labda aina mbili kwa siku, sababu sio lazima uingize 10,000 kwenye biashara. Unaweza pia ukaingiza zaidi ya shilingi 10,000. Kwa kama wateja wako wanapenda labda embe na passion, kwa unaweza ukatengeneza juisi hizo mbili ukawa unaziuza. Utaziuzaje sasa juisi hizi? Kwa mama wanaokaa nyumbani, tengeneza juisi yako, paki kwenye chupa zile za maji, kama ni chupa ndogo ndogo zile za maji madogo, tengeneza juisi, paki huko na utakuwa ukiziuza shilingi 500 nyumbani. Unaweza ukaweka tangazo kama ni mlangoni kwako, ama ni getini kwako, ama ni karibu na getini kwako, kuonyesha mshale kwamba hapa tunauza juisi. Wateja watakuja wengi sehemu yoyote ile uliopo, kama ni mkoani, kama ni sehemu yoyote. Biashara ya juisi ni biashara, yani juisi ni kitu ambacho kila mtu anakunywa. Kwa hiyo utaweka tangazo lako hapo na wateja watakufuata wenyewe nyumbani, ama pia unaweza ukaweka deli nje na ukatia juisi chache watu wakaona. Ama pia kama uko karibu na duka la mangi, utampelekea mangi labda sample pale, ataitundika, itaonekana kunauzwa juisi, na zingine zitakuwa kwenye deli, mteja anapotokea watanunua, na kila baada ya muda unaenda kuangalia kama juisi zimepungua, basi unamuongezea tena. Kwa wale wanaofanya kazi jamani, maofisini ama ni sehemu yoyote unaofanya kazi, mradi tu unafanya kazi mahali, unaweza ukaondoka na juisi zako umezipaki. Unaweza ukapaki kwenye dumu za lita 5 na ukaweka kwenye deli kama uko nalo, au ukaweka kwenye ndoo ukaitia maboksi ili isiwahi kuyeyuka. Utaitengeneza labda usiku kama hauna nafasi ama pia hauna mdada wa kazi, utaitengeneza usiku unapokuja na utailaza kwenye freezer. Asubuhi unapoamka itakuwa kiasi na ubaridi wa kutosha, na utaenda nayo ofisini. Kufika mchana itakuwa bado ina baridi, kama ilikuwa imeganda basi itakuwa imeanza kuyeyuka na utaendelea kuiuza kama kawaida. Lakini pia kama una mdada, unaweza ukamwachia nyumbani maelekezo ya kutengeneza juisi, akaitengeneza na ikakaa kwenye friji na ama kwenye freezer, hivyo asubuhi ukaondoka nayo, ama ukamwachia yeye mdada nyumbani akaendelea kuiuza kama kawaida. Na utapackage vipi? Pia unaweza ukapackage kwenye chupa kama hizi zinazoonekana hapa. Kwa utanunua chupa zako, package siku hizi ziko nyingi jamani madukani. Nunua chupa zako safi nzuri, kama unafanya kazi ofisi ya kishua ama ofisi ya watu ambao wanajipenda na wanapenda vitu, unajua vitu vya kiwango. Kwa utanunua chupa kama hizi hapa, utaitia juisi yako na asubuhi utaondoka nayo. Ama pia unaweza ukaondoka kama hivi kwenye dumu za lita 5, ukawa na glasi zako za plastiki, zile zinajulikana zile za plastiki kabisa kama za Jambo ama za nini. Unapima juisi yako huko na wateja wakimaliza, basi kwa kuwa unakuwa umeenda na ndoo ama deli, glasi zako unaziweka kwenye deli lako, yani kuepusha uchafu ofisini, sababu ukifanya tena kazi mbaya lazima utazuiliwa ofisini. Lakini ukiwa msafi, hamna mabaki, hamna chochote, basi itakuwa ni rahisi zaidi kwako.
Ama pia unaweza ukapaki kwenye glass kama hizi hapa za take away, ama glass hizi hapa kama za karatasi. Nafikiri watu wengi mnazijua hizi ni nzuri zaidi, na biashara yako ikaenda kama kawaida na ukapata faida yako ya kutosha kabisa. Biashara ya pili ni biashara ya keki. Hii ni biashara pambe sana jamani, watu usichukulie rahisi keki. Kila mtu anapenda keki duniani, yani imradi tu ikishaitwa keki, kila mtu anaipenda. Kwa hiyo pia hapa itategemea na wateja wako. Lakini kama utatengeneza keki standard, yani ile keki ya kiwango cha kutosha, keki yako, yani mchanganyiko wako wa kilo moja tu utakupatia pesa yote unayohitaji na hautohitaji kupika keki zaidi. Kwa sababu kama utatengeneza mchanganyiko wako wa kilo moja, utapima cupcake za kawaida hizi, yani zile cupcake kubwa, ujazo wa mils wa gramu 50, utapima na utapika keki zako na utapata keki 20 ambazo ukiziuza 1000 moja basi utapata shilingi 20,000. Na kwa kuwa kutengeneza keki kilo moja, yani mchanganyiko wa kilo moja itakugharimu kuanzia shilingi 4,000 kwa watu wa Dar es Salaam, lakini pia inaweza kufika mpaka 7,000 kwa watu wa mkoani. Ila si haba, hata ikifika 7,000 ukitopa na haba 2,000 ya umeme na nini na nini, lazima bado itabaki 10,000 pale pale. Kwa ili kuongeza kipato chako, unaweza pia ukafanya kilo 2 ili uweze kupata faida ya 20,000. Lakini pia unaweza ukapika keki za block, yani zile keki kubwa kabisa kama kwenye pan zile kubwa kama za square ama za nini, na ukazikatakata zile keki na kuuza 500. Hasa kama unataka kupeleka kwa mangi au nini, utakata keki ndogo ndogo kabisa utapeleka kwa mangi, labda atakuuzia, au kama una mdada nyumbani basi utamwachia na ataziuza. Lakini ni rahisi sana. Lakini pia unaweza ukatengeneza keki hizi hapa na kuonyesha hapa sasa kwa za shilingi 5,000 5,000. Utazipika huku huku ndani ya hii lunchbox na utaziuzia huku huku ndani. Utauza keki moja shilingi 5,000. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Mara moja keki zako zitakuwa zimeisha. Kama unaenda nazo ofisini utaziuza, lakini pia kama unaziacha nyumbani vyovyote vile. Lakini hizi keki ni rahisi sana kuuza, hasa kwa watu wa maofisini. Keki moja shilingi 5,000, mtu na lunchbox yake na kila kitu chake anaenda nacho, na pesa yako inakuwa imeingia kirahisi kama hivyo. Hizi keki mara nyingi zina. Ya tatu ni biashara ya biskuti. Jamani, watu wanapenda biskuti. Yaani keki na biskuti ni bidhaa ambazo watu wengi sana wanapenda. Kwa hiyo hapa utatengeneza biskuti zako, au pia unaweza kaita vileja ambavyo utauza shilingi 100 100. Kama mtaani hasa utauza shilingi 100 100, utatengeneza biskuti zako za kutosha na utaziacha nyumbani, zitauzwa shilingi 100, au kama una mazoea na mangi basi utampelekea. Wauza maduka wengi hawakatai kuwauzia watu bidhaa. Lakini pia unaweza ukatengeneza biskuti kwenye package kama hizi hapa unazoziona, ukazipaki, ukauza 3,000, 3,500, yani hizo bei, na ukapata faida yako ya kutosha. Mara nyingi kilo moja yani ya unga kwa biskuti utakugharimu labda kama shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Hiyo nimepigia mahesabu mpaka watu wa mkoani, yani shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000, na utatoa biskuti zaidi ya 100. Kwa biskuti hizi ukipanga kama hivi inavyoonekana kwenye packet, mara nyingi biskuti hizi zinakaa 12. Kwa hiyo utaweza ukauza bei hiyo 3,500 ama ukauza shilingi 3,000. Lakini pia kama una soko lako zuri mpaka 5,000 unauza na watu watanunua na utaingiza pesa ya kutosha, utashangaa. Kwa hiyo unaweza ukapika hizi biskuti zako labda mara mbili kwa wiki kwa mtu mwingine, kama ambao watauza hizi za package za 3,000 au 3,500. Unaweza ukatengeneza biskuti zako labda mara mbili kwa wiki, Jumatano labda na Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo ukazipaki kabisa biskuti zako za kutosha za kujua kwamba utauza hizo siku tatu, ili mradi tu kwa siku uingize 10,000 yako hiyo, ama uingize 20,000 ama elfu ngapi. Au pia unaweza tu ukaamua utakuwa unatengeneza biskuti kila baada ya siku mbili au kila siku kama soko lako ni zuri. Ukauza biskuti, recipe ziko nyingi. Hata hapa kwenye channel yangu angalia biskuti, yani recipe za biskuti ziko nyingi sana. Chagua recipe ambazo utakuwa unapika na kuuzia wateja wako. Biskuti ni kitu ambacho kila mtu anapenda, kwa zinatengenezwa nyumbani, mahitaji yanayowekwa unayaona, hamna sodium, hamna nini. Mtu ni rahisi zaidi kununua bidhaa inayotengenezwa nyumbani tofauti na bidhaa inayouzwa dukani. Hata watoto wake ni rahisi zaidi kuwanunulia. Lakini pia kwa hivi hivi unaweza pia ukawa na wateja wako ambao labda unawapelekea nyumbani siku za weekend, unawatengenezea. Pia unaweza kuwa unachukua oda, yani kama oda za keki, watu wanataka ba weekend wale vizuri, kwa unachukua oda za keki, yani mtu anataka ba keki kilo 1, kwa unampikia keki yake na biskuti zake, unampelekea nyumbani weekend, zinakaa anakula labda hiyo wiki nzima. Yani tafuta wateja yani kadri unavyoweza. Na hapo basi tutaenda moja kwa moja kwenye biashara ya nne ambayo ni biashara ya ice cream za 100 100. Jamani, Nachoweza kusema watu msidharau biashara. Kila biashara ina pesa, kila biashara inaingiza pesa. Hasa biashara za mia mia hizi msidharau kabisa. Na kama hii biashara ya ice cream ni biashara nzuri sana, ni biashara rahisi sana kufanya na maandalizi yake pia ni rahisi sana. Kwa kama una mdada nyumbani unaweza ukatengeneza recipe, uko unatengeneza ice cream hapo mdada anazifunga na zinakaa kwenye friji, kwa sababu kawaida kama nyumbani kwako kuna friji lazima litakuwa linawaka kila siku kila wakati. Kwa kuokoa umeme na kuokoa pia pesa, unaweza ukaamua pia ukafanya na biashara ya unaweza ukaamua pia ukafanya na biashara hii ya ice cream. Kwa utaandika tangazo pale labda biashara ice cream zinapatikana hapa, lakini pia unaweza ukamwachia mdada wa kazi kama yupo nyumbani akazipeleka shule ama akaziuza hapo hapo nyumbani ama akapeleka barabara ambapo wanafunzi wanapita. Ni rahisi sana. Utahitaji ice cream 150. Ice cream hizo mara nyingi kutengeneza ice cream hizo itakuwa ni shilingi 5,000 au 4,000. Kwa faida yako itakuwa imeingia pale pale. Kama soko lako ni kubwa unaweza ukatengeneza ice cream mpaka 300 na zote zikaisha, kwa hivyo utakuwa umeingiza shilingi 20,000 kwa siku. Kirahisi kama hivyo yani. Kama nilivyosema jamani, watu msidharau biashara. Na pia unaweza ukazipeleka kwa mangi kama mnafahamiana mnaelewana, ukaweka kwenye deli ukampelekea, zikiisha labda mdada anaongeza, yani wao asubuhi unavotoka unamwachia, kama ice cream ni chache basi anaziuza, bila shaka pesa yako itaingia kama kawaida. Biashara ya tano ni biashara ya mtandao. Jamani, watu tuna WhatsApp, tuna post ma status kila siku, tuna Instagram, tuna post vitu ambavyo havina maana, lakini unaweza ukatumia mitandao hii kufanya biashara. Kama biashara zote hizi nne nilizozitaja hapa haziwezekani kwako, basi hii biashara inaweza kukufaa sana. Nunua pochi, unaweza ukafanya biashara ya mapochi ya wadada, madira, vijora, nguo za watoto, viatu vya watoto, mafuta ya kupaka wadada, ni losheni, perfume, unapost kwenye mtandao. Na mara nyingi kama una gari basi unaweka kwenye gari yako, mteja anapotokea ama ameona kitu umekipost, unamwambia aje afuate ofisini, ama ukiwa unatoka ofisini unampitishia. Yani ni rahisi kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaacha nyumbani, mtu akafuata nyumbani, kama kuna mtu, kuna mdogo wako, kuna mdada, kuna nini, mteja akafuata bidhaa yake nyumbani, na inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuongeza shilingi 20,000, 50,000 kwa siku, rahisi sana. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana ya kufanya. Tena hasa hii biashara ya mtandao ni biashara nzuri sana. Tafuta supplier wako mzuri, unaweza pia kuwa unauza nywele, chochote kile unachoweza kuuza na ukaingiza pesa yako kama kawaida. Jamani, biashara ni nyingi hapa, na mtu unaweza ukachagua biashara yoyote kati ya hizi nilizozitaja. Unaweza ukauza juisi, ukauza keki na ukauza biskuti. Kwa hiyo imagine kwa siku utaingiza shilingi ngapi? Kirahisi tu kama hivyo yani, labda utaingiza mpaka 50,000 kwa siku moja. Rahisi kama hivyo. Na watu msidharau pesa. 10,000 hii unaweza kuiona kama ni pesa ndogo sana, lakini 10,000 ni pesa kubwa sana. Sababu ukisema kama utafanya kazi siku 5 au utafanya biashara siku 5 utaingiza shilingi 50,000. Kama utafanya kazi siku 7 utaingiza shilingi 70,000. Hivyo kwa mwezi utaingiza 200,000 mpaka 280,000. Jamani, huo ni mshahara wa mtu kabisa. Tusifanye mchezo eti ni pesa ya kutosha na itakusaidia kufanya mambo mengi. Hasa fikiria 200,000 unaweza ukafanya mambo mangapi? Utalipa umeme, utalipa maji, kama kuna mahitaji madogo madogo ya watoto ya shule utafanya, kama kuna mahitaji ya ndani kununua chakula, kununua nini utafanya, kama kuna mdada wa kazi utamlipa mshahara, kama mafuta ya gari pia unaweza kuwa unapata pesa yako hapa hapa, yani mahitaji yote madogo madogo yakatoka hapa. Kwa mshahara wako utabaki kufanya mambo makubwa, aidha kuweka akiba kubwa zaidi ama kujiendeleza kimaisha na mambo mengine. Lakini pia kama utafanya siku 7 kazi, inamaanisha kwa wiki utapata 280,000. Imagine jamani, 280,000. Ama kwa mwaka utapata 3,650,000. Au kama utafanya siku 5 basi kwa mwaka utapata 2,400,000. Hiyo ni pesa kubwa sana. Watoto wa ada mwaka wataanza hapo. Kama unalipa kodi basi utalipa kodi pia hapo hapo kwenye hiyo pesa. Watoto wataenda shule. Kama ulikuwa na malengo labda unataka kununua TV, unataka kununua nini, unataka kununua nini, ndio hii akiba umeshajiwekea, basi unapoanza mwaka ndio utatoa pesa yako hii hapa, utanunua mambo yote uliokuwa unataka kununua. Kama ulikuwa unataka labda kusoma course, kama ulikuwa unataka kujifunza labda kitu, yani chochote kile ulichokuwa unataka kujifunza. Kama labda unataka kusomea keki, unataka kusoma labda ufundi, unataka labda kununua chochote, yani kila kitu kinawezekana kwa hii pesa. Kwa hiyo jamani, watu msidharau pesa. 10,000 kama 10,000 kwa kuitaja hivi unaiona ndogo, lakini ukikusanya hii 10,000 inaweza ikakufanyia mambo mengi sana makubwa na ukanufaika. Na hiyo nimesema tu mfano kama mtu atakayeamua kufanya hii 10,000 peke yake. Lakini pia unaweza ukaamua ukadabo kile kiwango unachokifanya na ukapata 20,000 kwa siku. Kwa fikiria upate 20,000 kwa siku, unakuwa na zaidi ya milioni 7 mwaka unapoisha. Umejiwekea akiba yako 20,000, mwaka unapoisha ni tarehe 1 ile mwezi mwaka mwingine unapoanza una milioni 7.
Sasa jamani, tunahangaika kutafuta wachawi, lakini wachawi ni sisi wenyewe. Yaani mtu mwenyewe unajizuia kuendelea, unajizuia kukua, unajizuia kusonga mbele. Mtu mwingine ataona hizi biashara hapa, mimi nafanya biashara hizo, naanzaje biashara ni? Lakini jamani, tunachoangalia mwisho wa siku ni pesa imeingia. Kama nafasi unayo, muda unayo, maisha yanaruhusu kufanya biashara, ingiza pesa. Milioni 7 sio kitu kidogo. Kama hata ulikuwa unataka kununua plot utanunua na utapata kuanza kujenga. Hivyo hivyo ni mwaka huo utaanza. Hata kama ni msingi, hata kama ni kitu gani utaanza. Au kama ni plot basi utanunua, itakaa hapo na hiyo tunaona kama investment umewekeza. Hata siku unapokwama, unapokuwa na shida, hiyo plot iko hapo, yani kiwanja kipo hapo. Unaweza ukakiuza na kufikia muda ule, labda miaka 2 ijayo, 3 ijayo, 5 ijayo, faida itakuwa imeshaongezeka mara mbili, hata kama ni nusu. Lakini kama ulinunua milioni 7 hiyo basi unaweza ukauza mpaka milioni 10, milioni 12, hata milioni 10. Hata kwa wale wanaopenda magari jamani, milioni 7 na point unaingiza viti yako kirahisi rahisi, watu wanashangaa, watu wanatafuta mganga, wanatafuta nini, lakini mambo yote yanawezekana hapa hapa duniani ukimtegemea Mungu na ukafanya kazi jamani. Yaani kikubwa ni kufanya kazi, kikubwa ni kuingiza pesa. Usitumie pesa tu, ingiza pesa. Basi kama umependa video hii, naomba usisahau kulike. Kama una maswali ya aina yoyote juu ya biashara yoyote ambayo nimeitaja hapa, naomba uniulize kwenye comment na bila shaka nitakujibu. Ila jamani, tujitahidi basi maswali yanayoulizwa ni maswali ambayo kweli ni maswali. Kuna maswali mengine kama hivyo. Kuuliza swali nitakuelekeza kama unahitaji chochote, kama ni recipes, kama hizo biskuti nimesema recipes ninazo kibao kwenye channel yangu hapa. Nenda tafuta recipe itakayokufaa ya biskuti ya kila aina, pika biskuti zako. Kama ni keki na recipes za kutosha hapa. Nenda fanya, tafuta recipe itakayokufaa, fanya biashara yako na uingize pesa yako. Pia usisahau ku like video hii na usisahau kusubscribe kama hujasubscribe bado. Pia napokea maoni, na pia kama una biashara zingine unazozifikiria unaweza ukazitaja kwenye comment section hapa na watu wakanufaika pia.